Bora Baba Lao.
Nitawaokoa na watangulia, nitayarishe siku mtakapofika niwapokee vema. Amini Mungu, msihuzunike moyoni mwenu, nitawaokoa.
Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana uturehemu.
Tuombe. Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako uliyemhamisha hapa dunia umweke katika amani na mwanga pamoja na utakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Ndugu zangu, Mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokea hapa duniani, alilia machozi kwenye kaburi ya rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu, tunaposoma maandiko matakatifu.
Somo la kwanza. Uasi wa binadamu. Ni somo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza hadi aya ya 13. Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini walioumbwa na Mungu. Alisema, msile matunda ya mti wote wa bustani? Mwanamke akamjibu huyo nyoka, twaweza kula matunda ya mti wowote bustanini, lakini Mungu alisema, msile matunda ya mti ulio katikati ya bustani, wala msiaguse, msije mkafa.
Sasa nishute vizuri maana mimi na familia. Nimetumwa na familia ndio sana naingia sana. Nimetumwa na familia ndio maana nimeingia sana.
Nyoka akamwambia mwanamke,
Pole sana.
hamtakufa. Mungu alisema hivyo kwa sababu anajua kwamba mkila matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Basi mwanamke alipoona kuwa mti huo ni mzuri kwa chakula, wavutia macho, na kwamba wafaa kwa kupata hekima, akachuma tunda lake akala, akampa na mumewe, naye pia akala. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakatambua kwamba wako uchi. Hivyo wakajishonea majani ya mtini, wakajifanyia mavazi ya kiunoni. Jioni, wakati wa kupunga upepo, huyo mwanamume na mkewe wakasikia hatua za Mwenyezi Mungu akitembea bustanini, nao wakajificha kati ya miti ya bustani, Mwenyezi Mungu asipate kuwaona. Lakini Mwenyezi Mungu akamwita huyo mwanamume, uko wapi? Naye akamjibu, nimesikia sauti zako bustanini, nikaogopa na kujificha, maana nilikuwa uchi. Mwenyezi Mungu akamuuliza, nani aliyekwambia kwamba uko uchi? Je, umekula tunda la mti niliokuamuru usile? Huyo mwanamume akajibu, mwanamke uliyenipa akae pamoja nami ndiye aliyenipa tunda la mti huo, nami nikala. Hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza huyo mwanamke, umefanya nini wewe? Mwanamke akamjibu, nyoka alinidanganya nami nikala. Neno la Bwana.
Ya Mathayo sura ya 11 aya ya 25 hadi aya ya 30. Tusimame wote kwa mashangilio.
Wakati yule Yesu alijibu akasema, nakushukuru Baba, mwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliyoyaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Tushangilie neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Tumekusanya. Mwenyezi Mungu ameona ni vema ampumzishe baada ya maisha ya hapa duniani. Na kama taifa la Mungu na Wakristo tunapokusanyika namna hii, mioyo yetu inawaza mengi tena yasiyompendeza Mungu, lakini neno la Mungu linatufariji. Tumesikiliza somo pamoja na Injili, na kabla ya kuingia katika somo na Injili, niweze kutoa utangulizi wa mfano huu. Ndugu mmoja katika nyumba yake amesumbuliwa sana na panya, kuharibu mavazi, vyakula na vitu mbalimbali vya thamani kwake. Siku moja akaenda kununua mtego wa panya, akauweka hapo. Sasa pale ndani alikuwa pia amefuga kuku zake. Sasa panya katika kuzunguka kwake kule ndani akaona huo mtego, akaogopa. Usiku kuku wameingia, akamwendea jogoo, akamwambia, bwana, kuna mtego hapa. Huu mtego si wa kwangu mwenyewe, ni wa kwetu sote. Naomba msaada wako unisaidie tuondoe mtego huu. Yule jogoo akacheka sana, akimwambia, toka lini Ukaona kuku anatembea huku juu? Au toka lini kuku akashikwa na mtego wa panya? Panya yule akamsihi sana, akamwambia, ndugu yangu, tafadhali, huu mtego ni wa kwetu sote, utatubana sisi sote, tusaidiane tukauondoe. Jogoo hakukubali, akaendelea na maisha yake. Sasa yule baba usiku, na kwa vile maisha yalivyokuwa duni, analala kwa giza, akasikia kwenye ule mtego kama umeshika vile. Kwa hasira akaenda kuangalia ni panya ameshika, ni mmoja ama ni wawili. Sasa kwa kuwa ni giza, vile hajawa makini sana, kumbe ule mtego ulikuwa umemshika nyoka mwenye sumu kali, akang'ata. Hajakaa vizuri, akang'atwa tena. Sasa kwa kuwa sumu ni kali, ameregea, yuko mwenyewe ndani, akafariki. Asubuhi familia imekutana hiyo asubuhi kupanga ratiba zote za mazishi. Sasa kuna waheshimiwa katika familia, watakula nini? Kana uliza hivi, marehemu alikuwa hajafuga kweli? Maana kuku zake. Basi vijana wakaa pale mshike mshike, wakashika ule jogoo. Akafungwa hapo kwenye mafiga, anasubiri vijana wachinje. Sasa yule panya katika kuzunguka kwake akawa anamwendea yule jogoo, akamwambia, nilikuambia huu mtego ni wetu sisi sote, umeniacha umekushika. Tungeuondoa mwenye nyumba asingeng'atwa na hiyo nyoka, asingekufa, wewe usingeshikwa ukachinjwe watu wale. Mimi nimebaki, umeshikwa wewe na mtego wa panya. Kristo, Kristo tumaini letu. Maisha yetu tuna mambo mengi. Usipowajibikia yale unayoweza kufanya, italeta balaa kwa baadaye. Katika somo letu la kwanza tumepata habari ya Adamu na Eva wamekula tunda, wamejikuta wapo uchi. Mungu anakuja katika Edeni akiwaita, uko wapi Adamu, uko wapi? Basi akasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Mwanamke naye ni nyoka ameniambia nile tunda. Sasa na sisi leo tunaweza tukajiuliza, nipo wapi? Swali lile ambalo Mungu amemuuliza Adamu na Eva, uko wapi? Lisikike na kupiga kelele katika sikio la kila mmoja. Kambini hapa.
Maombi na sala zetu yasikilize. Maombi na sala zetu yasikilize.
Twakuomba umuweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa mati ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Bwana, tunakuomba.
Yesu Kristo, wewe ni mkombozi, ni kwako wewe tunakimbilia. Yesu Kristo, wewe ni mkombozi, Mitume ni wangapi? Wako 12. Mkubwa ni Petro, Mitume ni wangapi? Wako 12.
Baba Lao TV bora,
Baba Lao.